Ni aje mashabiki, mabibi na mabwana, wakubwa kwa wadogo. Kwanza nawapeni heshima sana, nawapa salute sana kwa mabrothers na masista kwa support mlionipatia kuanzia mwanzo hadi saizi. Kuna maswali ambayo nimekutana nayo, watu wakiuliza kwa nini sasa hivi siendelei na kazi yangu nilokuwa nikifanya, nimekaa kimya sana kwa muda mrefu. Ni kweli nimekaa kimya sana kwa muda mrefu kama mwaka mzima hivi na sehemu sijaachia video zangu kwenye mtandao wangu wa YouTube. So ni kwa sababu tu zilizo nje ya uwezo wangu. Kama unavyojua sisi binadamu tumeumbwa, sisi binadamu kama tumeumbwa, so malazi, tumeumbiwa malazi, yani nilipata malazi kipindi cha nyuma hapo kwa muda mrefu, so nikakaa kwa muda mwingi sana bila kuposti video zangu. Ila kwa sasa hivi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kwa sasa nimeimarika, nimepona. Kwa hiyo kwa mashabiki zangu ambao mlikuwa mkienjoy zile video zangu za comedy nilikuwa nikitengeneza mwanzo, endeleeni kunisupport hivyo hivyo. Kwa sasa nimerudi tena, nitaendeleza kazi yangu kama zamani. Na wewe wengine ambao hamjawahi kushuhudia video zangu, endeleeni kunisupport kwa kuingia kwenye channel yangu ya Msanii Boy TZ. Nenda ka subscribe kwenye channel yangu, comment, share video, waambie na wenzako waendelee kusubscribe kwenye channel yangu, maana kwa sasa nimerudi tena na nitaendeleza kazi kama nilivyokuwa nikifanya mwanzoni. Kwa wale ambao bado hamja subscribe kwenye channel yangu, na waombeni please, tafadhali endeni mka subscribe kwenye channel yangu ya Msanii Boy TZ. Inapatikana YouTube, TikTok pia, nenda kanifollow pote kabisa nipo, yani kwenye mitandao yote. Facebook natumia Musa Gerard, napatikana huko. Ila mitandao mingine natumia Msanii Boy TZ, Instagram nini. Ni supportini kwa kufanya hivyo, maana kwa sasa nimerudi tena, nitaendeleza comedy nilizokuwa nikifanya mwanzo, kwa maana mwanzoni nilipata matatizo kidogo, ndio maana nilikuwa sifanyi kwa muda mrefu kama mwaka mzima hivi na sehemu sijaonekana mtandaoni kabisa, sijapost video, ni kwa sababu tu ya matatizo ya kiafya ndio maana. Ila kwa sasa nimerudi na nitaendelea kufanya kazi kama zamani. Asanteni sana, mimi nipo kwa ajili yenu na nafanya kazi